King Kalala. Najua wengi mnamfahamu King Kalala, wengi mmeweza kumsikia huyu King Kalala, mwanadada huyu, na kuna kitendo ambacho kimeweza kufanyika na kuna post ambayo imeweza kupostiwa na watu wakaweza kureact, watu wakaweza kusema mambo mengi kwa comment section pale, na ndio kwa maana tuko hapa in the comment section tuweze kuzungumzia, tuweze kujua watu waliweza kusema nini na ni nini ambacho kiliweza kusemwa. Kwa hivyo Nairobi Gossip waliweza kupost habari hii kuhusiana na King Kalala, na nitaweza kukusomea kila ambacho walipost, alafu tuweze kuenda direct kwa comment section ndio tuweze kujua watu walisema nini pale kwenye comment section. Na King Kalala alikuwa ametangaza kwamba yuko mjamzito. King Kalala alikuwa ametangaza kwamba yuko mjamzito, na wakati tu ambapo alitangaza kwamba yuko mjamzito aliweza kufikisha 1 million TikTok followers masaa tu baada ya kutangaza kwamba alikuwa mjamzito. Na kwa hivyo Nairobi Gossip Club waliweza kupost wakasema, "Hours after announcing her pregnancy, King Kalala has surpassed 1 million TikTok followers. She thanked her supporters, teased that she has other news to share." Hivyo ndio Nairobi Gossip waliweza kupost, na sisi tunaweza tu kuenda kwenye comment section tuweze kucheka, tuweze kufurahia, tuweze kutafakari pamoja na tuweze kujua watu waliweza kusema nini. Kwa hivyo King Kalala anatangaza kwamba yuko mjamzito na anaweza kufikisha 1 million TikTok followers. Wewe unashinda kuambia watu tap tap, wewe unashinda kuambia watu please follow me, wewe unashinda kuambia watu follow for follow, lakini mpaka saizi hata hauwezi kupata 20 followers. Lakini huyu ametangaza tu kwamba ni mjamzito, followers wanaanza kumfollow, watu wanaanza kumfuatilia, na inamaanisha kwamba kweli wa Kenya udaku haitaki uzembe. Kwenye comment section huyu wa kwanza anasema, "If you are pregnant and you always dream about shoes, just know that the person responsible for the pregnancy wants to run away." Huyu anasema kwamba ndio ametufungulia pale kwenye comment section, anasema if you are pregnant and you are always dream about shoes, just know that the person responsible for the pregnancy wants to run away. Ni ukweli ama ni uongo? Achilia maoni yako pia pale kwenye comment section. Alafu kuna huyu anasema kwamba the first king to get pregnant. We? The first king to get pregnant. Mwingine anasema I'm trying to imagine how she was. We? Watu wanazidi kuachilia comments pale. Haya, mwingine anasema the clan will have a new member soon. Long live the clan manze. Wanasema kwamba the clan will have a new member. Alafu kuna huyu anasema I just want to get rich the way you all get pregnant. Unplanned and fast. Kwa hivyo huyu anasema kwamba anataka kuwa tajiri namna ambavyo watu huweza kupata ujauzito haraka na hata bila kupanga. Haya, mwingine anasema the guy behind this effort, big up. Huyu anasema kwamba big up kwa mwenye aliweza kumpachika hiyo ujauzito ama aliweza kumpachika mimba King Kalala. Na kuna mwingine anasema Kalala was Aya, mwingine anasema there is a mamba to be born. By the way guys, people are talking about mamba, mamba. Mimi I know mamba kama crocodile. Na naona kila mahali kwa social media people are talking about mamba, mamba. Mamba inamaanisha nini? Kwa hivyo wale ambao mnajua the meaning of mamba, wale mnajua nani ni akina mamba, mnaweza hata kunisaidia pia mimi pale kwenye comment section niweze kujua mamba ni nini, kwa sababu naona kuna mwenye anasema there is a mamba to be born. So sijui kama mamba anamaanisha crocodile ama anamaanisha nini. Haya, kuna mwingine anasema wa first time seeing a king pregnant. This is hilarious. First time seeing a king pregnant. Kuna mwingine anasema someone always advising ladies against men. Then suddenly boom, she's pregnant. Akili mtu wangu. Haya, kuna huyu anasema congratulations to the panel beater. I'm reliably informed it was a tough assignment. We? Haya, kuna huyu anasema maybe those 3 years she talks about have approached. Mwingine anasema People are wondering how can a king become pregnant. Ndio kwa maana mwingine hapo amesema kwamba I've never seen a king becoming pregnant na mambo mengine. Haya, mwingine anasema kwamba that man deserves a trophy. Guys, kuna huyu anasema that man deserves a trophy. Why do you think this person is saying that? Like, kwa nini anasema that man deserves a trophy? Kama unajua ama kama unaweza kutoa maoni yako pia, hakikisha kwamba unaachilia pale kwenye comment section, kwa sababu the show is all about the comment section. Tunaweza kuangalia what people are saying in the comment section na pia tunaangalia what you are saying in the comment section. Alafu kuna mwingine anasema a pregnant king today. I believe that wonders shall never end. Mwingine akasema the clan died home. The clan is about to gain a new member. Long live the clan. Aha, kuna mwingine anasema our king is pregnant at last. Long live the clan. Ha, na utapata kwamba watu wameweza labda kushangaa ama watu wanaweza kutoa hisia tofauti tofauti kwa sababu King Kalala huyu amefanya kazi kwa muda, amekuwa pale kwenye media stations, alafu alikuwa ni mtu ambaye ungeweza kuimagine kwamba labda siku moja ataweza kuwa mjamzito aweze kujifungua, kwa sababu ni mtu ambaye maswala hata na relationships nini, ni mtu ambaye hakukuwa ndani sana, na hata mimi na times akizungumza ungeona ni kana kwamba huyu hataweza kuoleka ama siku moja hataweza hata kukua kwa hali ambayo yuko ndani sasa hivi. Na mwingine anasema what a blessing in this mamba era, finally there is a small mamba to be born. We watu mnajua mamba inamaanisha nini, mtuchanue. Mwingine anasema guess the pam pam changed her plans. Alafu kuna huyu anasema he who did this must have not been easy. Mwingine anasema long live the clan a few moments later. We? Aha, kuna nani mwingine hapa? Kuna huyu anasema she was a woman too after all, fertile at that. I see no big deal hapa. Mwingine anasema we as soon as your expectant king is out, you are now Kalala. We? Mwingine anasema something is cooking. Kuna huyu anasema did someone get her dowry? Kuna mwingine anasema the king becoming a queen. Haya, mwingine anasema thinking if it will be a prince, king's son or princess, king's daughter. Na utapata kwamba kwenye comment section kweli kuna bamba, people are speaking anything, people are giving out their opinions, people are commenting concerning what the information is all about. Na information ni kwamba ni King Kalala aliweza kutangaza kwamba ni yuko mjamzito, na wakati tu kwamba aliweza kutangaza hivyo, hours after ameweza kutangaza, watu from nowhere wakamfollow sana, haswa pale kwenye TikTok, na akaweza kufikisha 1 million TikTok followers. Lakini imagine wewe uko hapo na uko na followers kama 10, hata rafiki zako hawajakufollow, lakini yeye tu hours after kutangaza yuko mjamzito watu wakamfollow. Na hii inamaanisha kwamba watu wanapenda udaku, na that is why nikawaletea hii show ambayo inafahamika kama The Comment Section, so that we go through what people are talking about. Watu wanamfollow kwa sababu gani? Si kwamba some of them they are happy about yeye kuwa mjamzito, hapana, ni kwa sababu wanataka kumfuatilia, na wakati wanataka kumfuatilia inamaanisha kwamba wanataka udaku in short. Na udaku mingi inakuanga wapi? Inakuanga kwa the comment section. Kwa hivyo ensure kwamba umeweza kusubscribe, na nitaweza kusoma comments kama tatu za mwisho. Haya, kuna huyu anasema we are about to receive the prince stroke princess, na mwingine anasema now she's Queen Kalaliwa. We, kuna mwingine anasema I can't just wait to see Mr. Right in this Netflix series. Then wa mwisho anasema she must have delivered already, we know these games. Ya huyu anasema kwamba hata huenda saizi alishajifungua, lakini anatuonyesha picha akikuwa mjamzito. Na by the way, huyu ambaye amepost, I salute you so much, you might be very right. Many a times when you are doing something, usiambie watu kwamba niko mjamzito when wewe uko mjamzito. Ngoja kwanza vitu viweze kufanyika ndio kuje uambie watu. Na ndio kwa maana huyu anasema huenda hata alishajifungua, lakini sisi tunadhani bado yuko mjamzito, kwa sababu watu wanaweza kukufungia hata mambo na kwako. Kwa hivyo the Topic is interesting na pia the comment section ni kumoto kunazidi kuwaka na so many things are happening. These are just but the beginning. Nitakuwa nawaleta so many things concerning the comment section ili tuweze kujua what is happening. Na anytime you want to get the information, anytime you want to love, anytime you want to be frustrated, anytime you want to be disappointed, ama anytime unataka udaku, enda kwa the comment section. That is why tuko hapa na the comment section show. Nafahamika kama Director Dusey, hakikisha kwamba umesubscribe na umering kengele to turn on notification. Shukran.